Za kuhama kwa kamisa wangu ambaye alikuwa ni mjumbe wa kamati ya siasa yangu ya Songwe. Kwa kweli sikumtumia hata simu sikupiga kwanza. Nilitulia. Kwa sababu ndugu zangu wote ni mashahidi, tulikuwa na mashirikiano makubwa sana katika wilaya yetu ya Songwe. Kulikuwa na mambo mengi aliyotutendea Bwana Itunda, kwa sababu tulikuwa na uongozi mbalimbali kutoka huko nyuma. Sio kwamba Songwe, sio kwamba DC Solomon Itunda ndio ameanzisha Songwe, walikuwepo wengine ambao walikuwepo wa wilaya waliotangulia, lakini kulikuwa na mvurugano sana, watu hatukukaa salama. Lakini baada ya ujio wake, kila mmoja hapa ni shahidi, Songwe imetulia, chama na serikali tuko pamoja, tunafanya kazi kama timu. Ndugu Solomon Itunda, umeenda hapa ni jirani, lakini ukimya huu wewe mwenyewe unatambua kwamba ni ishara fulani kwangu. Tulikupenda sana. Lakini jana DC wetu mpya aliyekuja alikuja kuripoti kwenye ofisi ya CCM pale chama, alinikuta mimi pale, tumemkaribisha na mimi nikamwambia kwa jinsi nilivyokuwa namuona alivyo, nikasema hivi niseme kwamba labda ndo naanza huko wilaya au ni mkuu wa wilaya wa siku nyingi, lakini akaniambia hii wilaya yangu ni ya tano. Lakini kwa mtizamo nilivyokuwa namuona, inawezekana Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametupa kiongozi anayefanana na Itunda. Kwa hiyo tusiwe na shaka sana. Songwe oye! Ndugu DC wetu, karibu sana. Jana tumefahamiana na bahati nzuri ukaleta na mama watoto na kijana wangu, mimi kijana nikimuita babu yangu, hapa umefika, hapa ndo Songwe. Kama ulikuwa wilaya zingine, lakini hapa ndo Songwe. Sasa baba amekuja huku, sisi ndo wazee wake, ametukuta na sisi tunakukaribisha sana. Karibu sana Songwe. Kama unavyoiona, kama Itunda anavyoondoka, tuna mashirikiano makubwa sana chama na serikali. Hakuna kinachoshindikana. Kwa mimi nikuombe sana Solomon Itunda mwanangu, unaenda pale Mbeya mjini, naamini kwa uzoefu wako na jinsi ulivyoishi hapa, natumaini hata kule Mbeya mjini utaishi kama ulivyoishi hapa. Umetatua mambo mengi sana Solomon, mengi. Wakulima na wafugaji hapa tuko hatulali, lakini sasa hivi wakulima na wafugaji wanaishi kama kitu kimoja. Hakuna ugomvi tena, hakuna bunduki tena kule bondeni, tumeishi kama kitu kimoja. Kunaamini yote haya, kamisa huyu mwingine anayekuja, maana ni kamisa, ni mjumbe kamati ya siasa. Sisi tuna vikao vyote ambavyo tunakaa kule, tutakuwa tunakaa naye tunashirikiana. Kwa kuwa ni mgeni, sisi tunamkaribisha. Ndugu zangu, leo tunamwaga Itunda, tunamkaribisha Bwana Fadhili. Mimi nikukaribisha sana Bwana Fadhili, ofisi yako ya Chama cha Mapinduzi pale umefika, umeripoti. Kwa tusiseme mengi, maana kuna watu wengi sana hata kuongea. Kuna wengine hapa wataondoka bila kuongea, sio kwamba hajui kuongea, ila tu unaona kuna kitu kimewagusa sana. CCM oye! Asante sana.